Harmonize, nataka unisikie poa. Nataka unisikie fiti, so pay attention. Hakuna show itafanyika hapa Kenya. Na si hatuna shida na raia wa Bongo ama hatuna shida na wasanii fulani fulani wa TZ. Si tuko na shida na wewe na any artist alisupport a murderous regime. It is for that reason tunakuambia jo, we cannot accept you to come and perform here. Enda utafute show huko TZ bana, hata wa TZ wenyewe wamekukataa. Sasa hii tuko na wasanii wengi hapa Kenya wanapiga mashughuli hapa na tushakubali. Ama promoter wachache jo wenye wako hapa Kenya jo wasikuchoche. So hakuna show itafanyika. Mika sauti ya rasa nakwambia jo hakuna show itafanyika. Itasumbua sana.
Lakini kusema ukweli, Tanzania iko na wasanii wazembe na wakishebedu. Imagine msanii kama Jux kwenda Nigeria na kushinda award. Jux ni msanii tunajua hana talent, lakini vile Jux anajisukuma branding hatari. Unakuja Tanzania, msanii ana talent kama Harmonize, kazi ni bangi na wadada. Harmonize ndo angefaa kushinda award kama hizo. Harmonize hata alafu Harmonize anakuanga na style moja ile kama kiwete. Anasikia anapandanga huko stage Tanzania. Anasema
Excited kwenye hizi tuzo, at the same time unaenda kuperform.
Yeah.
Uko excited kiasi gani?
I won't lie to you, I am excited. I am. I won't lie to you, I am excited to see. But kitu ambacho kinafanya niwe excited more is like
Alright guys, welcome back to our YouTube channel. So kuna issue ya Harmonize yenye ina trend right now kwa sababu kuna Harmonize is supposed to perform in Kenya. Sasa kuna Wakenya wenye wameamua like is not going to perform. Why? Because of two particular reason. Why? Because ali support Samia and of course unajua vitu zenye zili happen Tanzania. And the second thing, the reason why some Kenyans don't want him to perform, they are saying that now Kenyan music is now big and Tanzanians music is no longer appreciated before because the way it was appreciated before. Now so they are saying that hiyo show inafaa kuwa ya Wakenya and not from people from outside. So that is the issue. And of course pia wa Tanzania they are saying no. Sisi tunafaa music is supposed to be played everywhere. Hakuna mambo na Kenya ama Tanzania. So this inaleta wrangles. Kuna Wakenya wana attack na kuna pia Watanzania wenye wana attack. So it's an issue concerning, unajua pia Kenya music pia imekuwa ikirise sana. Unaona kina Toxic Lyrikali, kina Otile Brown, kina Prince Indah, their music have been appreciated so much by Kenyans. So that is the reason why they are saying that Kenyan music should be listened. Si ati mtu anatoka nje ku perform Kenya. And yet we have good musician here. So they are saying that we should start by listening to our show inafaa iwekwe ya Wakenya, not which I also support it. It's a good thing manze, and it's supposed to happen. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share the video.
Unajua, nimekuja kufanya utafiti wangu kumchunguza huyu kaka Venulu ndio nani. Nimekuja kupata ni mtu ambaye ametamani sana kuwa mwanamuziki, eh? Ni mtu ambaye ametamani sana kuwa mwanamuziki lakini kipaji chenyewe ndiye hakina. Hana kipaji huyu, hana kipaji huyu, hajabarikiwa na kipaji. Kwa sasa hivi anataka kutafuta kiki na Harmonize ili ajulikane. Kaka, wacha nikuambie nini. Harmonize atakuja Kenya na show itafanyika. Na kusema hapa Tanzania amechukiwa, hakuna mtu amemchukia Harmonize. Harmonize show zake anazipiga hapa Tanzania pia anazipiga safi na anazipiga bora kabisa. Wakenya, naomba mnipe dakika zenyu mbili peke yake niweze kumchamba huyu mkaka anajiita sijui Venulo au Vanulo.
Oa, mambo vipi? Kama kawa. Bana, nilikuwa napita mitandaoni nafikiri tarehe 5 mwezi wa 4, tarehe ngapi? Siku 19, siku ngapi? Siku 5, siku 14, siku 19, Harmonize ana show Kenya. Nilikuwa sijui, ila nikapita kwenye peji ya mshikaji mmoja anatoka Kenya anaitwa Sauti ya Ground nani? Sabato? Yes, Sauti ya Ground anajiita kutoka Kenya. Na maona mshikaji anatangaza kampeni ya boycott ile ya kususia show ya Harmonize naenda kufanya Kenya. Mimi kiukweli nimekuwa disappointed sana. Ni mshikaji ambaye mimi namuheshimu kinoma. Yaani katika washikaji ambao mimi nikiingia TikTok lazima nijaribu kufuatilia jamaa kaongea nini kuhusu wasanii wa Kenya, kiwanda cha Tanzania, namfuatilia na nimekuwa mimi niko real. Moja ya fans wake ni mimi ambaye hizo views anazoziona mimi pia nimo, kwa sababu ana view sana video zake, namtazama, namsikiliza. Naona jamaa ambaye ana kampeni ya kupush, sio kuwasema tu, kupush. Unajua unapomsema mtu atashtuka, okay, huyu kanisema na maana kuna sehemu nimekosea. Kwa push wasanii wa Kenya waendelee Wapush, unajua waongeze volume kwenye kufanya kazi. Namuonaga jamaa very smart. Unajua moja ya kitu ambacho sisi tumepungua kwenye hiki kiwanda ni watu ambao wana uwezo wa kuambia ukweli wasanii. So jamaa namuonaga kama very smart guy ambaye anawaambia kweli wasanii. Sorry, sio kitu gani? Anawaambia kweli wasanii, wasanii wanabadilika na vitu kama hivyo. Sasa katika kitu nimekuwa disappointed ni anapotangaza kampeni ya mashabiki kususia show ya Harmonize. Yaani sisi East Africa tunapambana tuwe kitu kimoja. Msanii wa Kenya akija Tanzania awe nyumbani. Msanii wa Tanzania akienda Kenya iwe nyumbani. Mimi nikienda Kenya iwe nyumbani. Yeye Sabato akija Tanzania aone kama kwao, kama nyumbani. Na ndio tunavyoishi ground huku, watu wanaishi fresh. Achana vitu vingine ambavyo vinatokea. Sisi tunazungumzia sisi kama vijana wanapambana. Harmonize huyo ana familia, ni kijana ambaye anafanya muziki kwa ajili ya kulisha familia yake, si ndio? Na muziki ni biashara ya kimataifa, haina mipaka. Unaelewa vizuri? Ni biashara ambayo ndio maana unaona Wizkid anaweza akaja akafanya show Kenya, akafanya show Tanzania, Davido akaja juzi akafanya show Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa sisi kama wana East Africa, watu wa pamoja, leo namuona kijana mdogo, kijana kama yule anaonyesha roho mbaya, chuki. Very crazy bro. Who are you? It's like, yo, really? We nani bro? Ah, hizo unapata views sijui 10K nini, unajiona kwamba una nguvu sana kuhamasisha Wakenya eti wasiende kwenye show za Harmonize. Who are you by the way bro? Mimi nimekushusha sana my brother. Yani it was like jamaa ndio maana sometimes wanatukanwa na wasanii wa Kenya. Now I understand why anatukanwa, kwa sababu he's not, sijui kama jamaa yuko sawa. How comes msanii anaenda kufanya show, wewe unaambia hivi kuna wasanii wana mziki ni feeling. Let me teach you something my brother. Mziki ni feeling. Mziki hauendeshwi. Sikilize, mziki hauendeshwi na akili. Mziki unaendeshwa na feeling. Kitu kiko ndani. Na ndio maana unaona msanii wa Tanzania, msanii wa Kenya, juzi ameenda Asake, mashabiki wanataka kuuana. Why? Na wengine wamekufa kwa sababu wanamng'ang'ania Asake. Why? Feeling bro. Mziki ni kama mapenzi. Hakuna mtu anaweza kukupangia wewe kuwa na mtu fulani kwenye mahusiano. Mziki unazungumza. Sisi wasanii wa Kenya wangapi wanakuja kufanya show Tanzania? Sauti Sol wamekuja hapa, Nyashinski kaja kufanya hapa. Wasanii wengi wanakuja kama nyumbani, comedian.
But again, let's talk about it also pia. Unajua like music tukiwa on the same state. So let us talk about it. Unajua guys, tuongee tu kweli. Music is a good thing when it becomes universal. We should appreciate our artists so much. Unajua, but again we should not forget that also our artists pia wanafaa kuenda internationally ndio waishi poa, ndio wapate do poa. Like yani that actually means that they should also perform outside the country. So tukikazia wasanii kukuja hapa Kenya, hizo country zingine they will not allow also our artists to go there, and it's a bad thing for our country. But again, si ati hao maartist huko nje pia wanafaa kuja hapa Kenya sana pia. Manze, we should support our country artists. We also have good musicians. If like even Harmonize hata hajatoa hit soon. Prince Indah amekuwa akitoa hit every time. But also unajua kuna mashow zenye amepiga piga, but also show kubwa kubwa pia wanafaa kupatiwa, si ndio? Si ati msanii mkubwa wanatoka huko nje kukuja, like Kenya should come first, but again pia tusisahau we also need the platform to perform outside the country, so that is also very important. Na tukiwa appreciate, they will also appreciate our artists. It should be a win-win situation, and kama kuna country yenye pia haitaki wasanii wetu wa perform, pia wao wasikuje kuperform. Tu nimesema it should be a win-win situation. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like. See you in the next video. Goodbye.